Tajiri, tajiri, tajiri. Ngoja nimchukue tajiri.
Yes, of course.
Yes, tulia wewe, sio of course, wewe ndio umemleta. Huyu mnayemuona hapa ni tajiri yangu Fred Vunjabei, lakini ni mwekezaji na nimemsimamisha makusudi kwa sababu ya neno moja. Kwanza ni kushukuru, ni miongoni mwa kijana ambaye umejitoa kwenye harusi ya Aristote. Kuna watu tunaona wapo karibu na Aristote lakini hawajaweza kujitoa. Wewe umejitoa kwenye harusi ya Aristote, nimeona, nimejaribu kupitia mkeka, mchango wako umenishtua na bado unamsaidia kwa vitu vingine, lakini umeweza kubeba vijana ambao walikuwa hawawezi kutoa michango, umewasaidia. Naomba nikushukuru kwa niaba ya Watanzania. Uzalendo unaofanya katika nchi ni mkubwa, umewekeza Simba lakini bado unawashika vijana mmoja mmoja. Mimi kwa hili naomba nikushukuru.
Polisi hujasema.
Na nisiwafiche, polisi sasa hivi unaona wanapendeza, jezi wakizivaa wanapendeza. Hii yote ni juhudi za kijana mdogo ambaye hata balehe hata Krismasi 6 mjini hana, lakini anafanya vitu vikubwa. Mimi nikupongeze na nimechukua nafasi hii nikwambie tu Fred ndugu yangu, kwa hapa ulipofikia kimebaki kitu kimoja tu. Ukifanya kitu kimoja nafsi yangu itakuwa imesuhuzika. Naomba uoe. Niko chini ya mguu wako Fred, naomba uoe. Naomba uoe. Naomba uoe. Naomba uoe Fred. Oa, umekamilika.
Funge harusi, nimeshaoa, sema nifunge harusi.
Hapana, umekamilika full package. Una pesa, una maisha, una connection, una uwezo, unaweza ukasema lolote katika nchi hii na kufanyika.
Sina elimu.
Leo umeisaidia. Nani alitegemea kama polisi Tanzania unaweza kavaa jezi nzuri vile? Nani alitegemea? Kupitia wewe. Naomba uwape jambo zuri, maneno mazuri wa Tanzania. Na kuomba kwa heshima yangu mimi, na kuomba Fred.
Yapi sasa? Maana
Maneno mazuri kwa vijana katika kuwekeza, vijana kufanya maamuzi.
ya mimi siku zote wanasema ni kwamba ukiweka nia na ukaweka ukaangalia focus lazima utoboe. Hicho ndio kitu kikubwa. Simaanishi kwamba mimi nimetoboa, hapana, lakini mimi nimepiga step ambayo naamini vijana wengi wanatamani kupiga step. Kwa hiyo sina kubwa la kuwaambia zaidi ya kuambia tu hard work pays, only that.
Na vijana ambao wanalalamika sana, kidogo serikali, kidogo hakuna ajira, graduate from university, vijana wa mtaani, unawaambia nini? Kwa sababu tunaona watu wanalalamika sana. Na wewe ulikuwa miongoni mwa graduate, lakini uliona opportunity ukafanya, unawaambia nini hao?
Ya issue iliyopo kwamba ni kwamba sio lazima unaposoma uajiriwe, ila unaweza ukatumia elimu yako kujiajiri. Ndio maana unakuta sisi kwa mfano sisi Too Much Money, hakuna mtu ambaye ameajiriwa kwenye kundi zima la Too Much Money, kwa sababu sisi tunaamini kwenye kujitafutia ugali wetu wenyewe. Kwa hiyo unapoamua kujiajiri, kwanza unaisaidia serikali kwenye kutengeneza ajira, lakini pia ukijiajiri ukatengeneza biashara afu ukaajiri na wengine, unakuwa umeupunguzia serikali mzigo mkubwa sana. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunaamini kama Too Much Money na tunaendelea kufanya, kwamba tunaendelea kuinspire vijana wenzetu, tunaendelea kuwaelimisha, kuwafanyia capacity building na wenyewe waweze kufanya business. That's the thing.
Neno la mwisho kwenye harusi ya kesho.
Na wewe jiajiri.
Mimi tayari naacha kazi. Mimi too much money naingia.
Tiara nakusikia unajua.
Nakwambia naingia too much money.
Sawa, karibu.
Neno la mwisho kwenye harusi ya kesho, kuelekea kwenye harusi ya kesho.
Harusi ya kesho kila kitu kiko complete, tumeshaweka mpaka sasa tuko asilimia.
Hatuna deni.
Kwenye harusi deni ni lazima, kwa sababu kuna items ambazo huwezi kulipa mpaka mtu afanye delivery. Akikosea ulishamlipa inakuwaje? Kwa hiyo zile ambazo ni lazima umlipe kama chakula, vinywaji, tushakulia kila kitu. Mpaka sasa harusi imekamilika kwa asilimia 96. Bado asilimia 4 ambazo tunazifanyia kazi.
Nne tu.
Na hivi ninavyoongea sasa nilikuwa nimetoka kuchukua kibali cha helikopta. Maana nadhani unafahamu kwamba Aristote kesho anatembea na helikopta kutoka nyumbani kwenda saluni, kutoka saluni kwenda kanisani, kanisani kwenda ukumbini.
Kwenda kanisani. Exclusive, exclusive.
Ya, kwa hiyo tushapata vibali vyote.
Kesho la
Vibali 6 vya helikopta kutua vimeshapatikana. Yeah.
vipi na sisi watu wa karibu Aristote tunaweza kufanikiwa kupanda helikopta?
Shida ni kwamba tunataka helikopta ziwe mbili, lakini tumepata helikopta moja tu ndio ilikuwa iko available na imetoka Zanzibar. Hapa tulikosa helikopta kabisa. Kwa hiyo helikopta inatoka Zanzibar kesho saa 3 asubuhi itatua pale nyumbani kwa Aristote. Karibu. Ni siku yake. Aristote anaoa mara moja tu. Aristote ni Mkristo. Wewe ni Muislamu unaweza kuoa mara 4. Kwa hiyo mwache Aristote enjoy.
Unanishawishi na mimi nioe. Nimeona mchango aliochanga ndugu yangu Fredi. Mimi naomba nitangaze hata kufanya ni kwa kutumia nafasi hii.
Mke wa pili.
Nifanye anniversary au niongeze mke wa pili.
Sawa.
Mwanaume unachanga.
Ni jambo la heri kabisa.
Ila na wewe unaoa lini Fredi?
Mimi nimeshaoa bado kufunga harusi.
Hapana, hujaoa bwana.
Nimeoa bado kufunga harusi. Sisi Wakristo ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili, mke na mume. Wanasema mume atawaacha wazazi wake na mke ataacha wazazi wake, wataungana watakuwa mwili mmoja. Mimi nimeshaoa, nimeshaacha mwenzangu kaacha wazazi na mimi nimeacha wazazi, tumeungana sisi ni mwili mmoja.
Yuko wapi?
Kilichobakia ni kubariki tu ndoa.
Yuko wapi?
Unamjua sana sana. Yaani wewe ndio unayeongoza kumjua.
Baba, barua mbona mimi sijaiona? Ngoja kwanza. Barua sijaiona.